Na safari hii kuna ikhtilafu kubwa. Wapo baadhi ya watu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusafirishwa kiroho na kimwili, ila amesafirishwa kwa njia nini? Ya njozi. Kwa hiyo inaonekana kwamba alikuwa amelala akaota njozi kwamba anasafirishwa mpaka akafika huko alipofika na akarudi. Lakini habari za kweli na thabiti zilizotoka ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam usriya biruhihi wa jasadihi, alisafirishwa kiroho na kimwili na si kinjozi. Kama ni habari za njozi, wapo mitume vipenzi wa Mwenyezi Mungu, katika vipenzi wa Mwenyezi Mungu walikuja kabla yake, walioteshwa. Mbona njozi zao hazijawa kuwa ni story muhimu? Wako mitume wengi walioteshwa, na kwa kuwa ilikuwa ni njozi, hakuna walioleta mzozo katika kujadili njozi ya Nabiullahi Yusuf. Njozi aliyoota akamwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ilikuwa ni njozi, lakini haikuleta mzozo mahala popote. Hakuna historia katika tarehe ya mitume kwamba ilitokea watu kwa wakati ule wa Nabiullahi Yaqub kwamba walipinga jambo hili wakaleta mzozo. Lakini hili kwa sababu mtume alisafiri biruhihi wa jasadihi, kiroho na kimwili, na akaja kusimulia kwa kuona aliyoyaona. Hapo Makuraishi walipinga wakasema ni jambo ambalo haiwezekani kwa mtu kusafiri ndani ya usiku mmoja kutoka katika msikiti wa Maka mpaka Baitul Maqdis. Wakati wao wakifanya safari za kibiashara, wanakwenda safari hiyo ni ya mwendo mzima, ya mwendo wa mwezi mzima kwenda na mwezi mzima kurudi, ni safari ya miezi miwili kwenda na kurudi. Lakini yeye aende kwa usiku mmoja na arudi kabla hapajapambazuka, ni jambo ambalo lilileta hoja na kuwafanya hata wale ambao walimwamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweze kumkanusha na waweze kukufuru na kurtadi, kwa sababu aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa ni mambo yenye kuwezekana kwa akili ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo baada ya kusafiri Mtume kwenda na kurudi, yupo huyo Abu Jahal alikuwa na kawaida kila siku akiamka asubuhi lazima amtafute Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anapomtafuta huwa anatafuta kutaka kujua kuna jipya lipi, kwa sababu Mtume alikuwa anashushiwa wahai. Leo hii anasikika akisema haya, Mungu akasema hivi, kesho Mungu akasema hivi. Kwao ilikuwa ni kioja kwamba huyu labda amechanganyikiwa, maana walimuita mwana wazimu, wengine wakamwita ni mshairi tu. Kuna kashfa nyingi alizokuwa akipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kazi ya dawa. Sasa huyu alikuwa na kawaida kila siku aende akamsikie Mtume anasema nini, leo Muhammad una jipya lipi? Mtume anamwambia ndiyo, nina jipya lipi? Leo hii nimesafirishwa kutoka wapi? Min almasjid alharam mpaka wapi? Ila almasjid alaqsa. Umesafirishwa leo hii, umesafiri leo hii usiku kutoka hapa Maka kwenda mpaka Baitul Muqaddas na kurudi usiku huu huu kabla jua hajatoka. Akasema naam. Anamwambia utakuwa tayari niwaite Banu Hashim na wengineo uje usimulie habari hizi mbele yao. Mtume akasema sina shaka, waite tu. Huyu bwana akasimama kwenye milima ya Maka pale, Hii ikabadilika kwao tena, akawa si mkweli na pia uaminifu kwao ukawa umepotea. Na wale walioamini ambao hawakuwa na imani thabiti, siku ile ile wakaritadi kurudi kwenye ushirikina. Kundi la Makuraishi likaondoka likaenda mpaka kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na kumwambia, "E bwana, umeshapata habari ya maneno aliyosema rafiki yako siku ya leo? Nani? Muhammad? Hapana, anasema kwamba leo hii amesafirishwa, amepelekwa mpaka Palestina na amerudi katika usiku huu huu. Hivyo mnavyosema ndivyo alivyosema?" Wakasema ndiyo, tunavyokufahamisha ndivyo alivyosema. Akawaambia, basi kama amesema hivyo, mimi ninamwamini na kumsadikisha kwa mazungumzo yoyote atakayosema yaliyo na habari za muujiza zaidi kuliko hizi mnazoniambia. Baadhi yao wakasema, ama natu laqad asaba, kama ni sifa kwa Muhammad, wallahi umeipata. Maana yeye kile alichokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni sadakta, hakukuwa na neno la kumpinga. Kila alichosema, umesema kweli Rasulullah, umesema kweli Rasulullah. Ndiyo moja ya sifa za kuitwa Abubakar kuwa ni as-Siddiq, ni Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq, mkweli, mwenye kusadikisha habari ambazo watu wanazikanusha, yeye alikuwa akizikubali. Na tukio hili nirudie kusema kwamba limefanyika kabla alhijra bisanati. Tukio la hijra limefanyika kabla ila ya tukio la Isra na Miraji limefanyika kabla ya hijra, kabla mtume hajahama kutoka Maka kwenda Madina kwa muda, kwa kipindi cha mwaka mmoja tu ndio tukio limefanyika. Baada ya mwaka mmoja mtume akahamia Madina. Sasa kwa sisi Waislamu wenye imani na Uislamu, habari hii ni fahari kwa umma ya safari hii ya mtume wetu Muhammad kutoka Maka kwa amri ya Mwenyezi Mungu akamsafirisha safari maalum ya heshima mpaka akampeleka huko alikompeleka na kurudi. Kwa sisi Waislamu ni jambo kubwa na ni jambo la fahari katika umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilipenda hiyo uwe utangulizi. Kisa hichi ni kirefu, ili tukisome chote kwa taklifu ni kwamba tuanze saizi mpaka saa 7 au saa 8 usiku, yani kwa taklifu na kwa haraka haraka, bila kutoa sherehe ya aina yoyote. Na kwa kuwa ni safari yenye umuhimu na mazingatio kwetu, tutakwenda nayo taratibu taratibu ili tuweze kujua yaliyojiri katika safari hii. Mwaka jana tumesoma kisa hichi kwa muda wa siku 4, na siku 4 hizi ilibidi siku ya mwisho tukatishe baadhi ya mambo kwa kuona sasa watu wameanza kuchoka, waliokuwa wanahudhuria tena wakaanza kuwa hawafiki. Tukaona hili